Taarifa ambayo si nzuri sana kwa washabiki wa klabu ya Simba, ambapo jana ilitoka taarifa kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA ya kuifungia klabu hiyo kufanya usajili. Na ukiangalia hivi sasa klabu hiyo ipo katika mchakato wa kutafuta kocha mpya ambaye atakinoa kikosi hicho mara baada ya kuondoka kwa alikuwa kocha wa kikosi hicho Roberto Oliveira ama Robertinho. Na taarifa hiyo bwana kutoka FIFA ilikuwa inasema kama ifuatavyo: klabu ya ligi kuu ya NBC ya Simba imefungiwa kusajili mpaka itakapolipa madai ya klabu ya Teungueth ya Senegal kuhusu mchezaji Pape Ousmane Sakho. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu yani FIFA baada ya klabu hiyo kushinda kesi ya madai dhidi ya Simba kutokana na mauzo ya Sakho. Kabla ya kujiunga na Simba, Sakho ambaye hivi sasa anacheza timu ya Quevilly Rouen Metropole ya Ufaransa alikuwa mchezaji wa klabu ya Simba. Klabu hiyo ilifungua kesi FIFA dhidi ya Simba ikidai sehemu ya malipo kutokana na mauzo ya Sakho. Simba ilitakiwa itekeleze uamuzi huo ndani ya siku 45 tangu ilipotolewa, lakini haikufanya hivyo. Wakati huo FIFA imeifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji wa kimataifa. Shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania pia yani TFF imeifungia Simba pia kufanya usajili wa ndani. Na hii taarifa kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, ambao hawao ndio wenye jukumu la kupokea taarifa za kufungiwa kwa vilabu kusajili kutoka katika website maalum ya FIFA, alafu baadaye wanakuja kutoa sasa official statement kwa klabu husika. Na ni kwamba TFF inazikumbusha klabu kuheshimu sheria, kanuni na utaratibu wa mpira wa miguu ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili. Lakini baada ya taarifa hii Simba wenyewe wakaja kutoa statement kwamba klabu ya Simba inapenda kuujulisha umma kuwa ilimuuza mchezaji Pape Ousmane Sakho kwa klabu ya Quevilly Rouen Metropole ya Ufaransa mwezi Agosti mwaka 2023 kwa makubaliano ya malipo ya awamu mbili. Malipo ya awamu ya kwanza yani asilimia 50 yalilipwa tarehe 2 Oktoba 2023 na klabu ya Simba ilikuwa inasubiri awamu ya pili ili kulipa asilimia 15 ya mauzo katika klabu ya Teungueth ya Senegal ambayo alitoka mchezaji Pape Ousmane Sakho kabla ya kujiunga na klabu ya Simba. Klabu ya Simba inakiri kuwa kulikuwa hakuna mawasiliano na klabu ya Teungueth ya Senegal yaliyopelekea kadhia hii. Hata hivyo, klabu ya Simba inapenda kuujulisha umma kuwa iko mbioni kukamilisha malipo yao hivi punde. Klabu ya Simba itaendelea kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu kama ambavyo imekuwa ikifanya. Na hii ndio taarifa iliyotoka katika klabu ya Simba ambayo ilikuwa inathibitisha kwamba ni kweli inadaiwa, lakini iko mbioni kumaliza deni hili na haijataka kuwaweka juu mashabiki wao wakati wanaelekea mchezo wao dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 za jioni, na mashabiki wa Simba wanaombwa kujitokeza kwa wingi kwenda kushuhudia mtanange huo wakati kocha mkuu tayari ameshapatikana, na inachoonekana ni kwamba Simba wanasubiri kumalizana na hii klabu ya Teungueth ya nchini Senegal ili waweze kumtangaza kocha mpya, kwa maana kuwa tayari kanuni ama sheria ya FIFA imeshawabana tayari kwamba hawawezi kufanya usajili wa nje wala hawawezi kufanya usajili wowote wa ndani mpaka pale watakapomaliza deni dhidi ya klabu hii ya Teungueth ya nchini Senegal. Na hii imekuwa ni kama tabia fulani ya vilabu vingi sana vya hapa nchini kwetu Tanzania, hasa vilabu hivi vikubwa vya Kariakoo, hapa namaanisha Simba na Yanga, ambavyo mara nyingi sana vimekuwa vina kadhia hii hapa ya kuvunja mawasiliano na klabu ambayo ametoka mchezaji husika, kwa sababu kwamba kunakuwa kuna deni ambalo linakuwa limebaki, kwa sababu kama kungekuwa kuna maelewano mazuri, sidhani kama ishu hii hapa ya klabu ya Teungueth kuipeleka Simba FIFA ingefikia hapa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo klabu zetu kubwa zina viongozi wanaojielewa ambao wamesoma, ila mwisho wa siku inatakiwa wamalize haya mambo kabla hayajafika kwa wananchi, ambao mara nyingi inapotokea kadhia kama hizi pia washabiki wanakata tamaa na Taarifa zinapotoka kila mtu ana jinsi ya kupokea. Mashabiki tunajua jinsi ambavyo wamekuwa wanapokea taarifa hizi kwa moyo ambao sometimes unakuwa unauma sana. Mshabiki anapokea taarifa hii akiwa anajisikia vibaya sana. Lakini all in all kwamba Simba wako tayari kulipa deni hili na wamekubali kwamba ni kweli wanadaiwa, ila wapo mbioni kulimaliza. Lakini swali ni je, kama walishapokea 50% ya pesa ambazo walimuuza Sakho, ilikuwaje wakashindwa kulipa deni hilo? Ila tuwaachie uongozi wenyewe, watakuja kutuambia inakuwaje.